Tume huwa inateua miongoni mwa wale, mmoja akipoteza sifa ama yeyote akipoteza sifa, tume huwa haiandikii tena vyama vya siasa kwamba pendekezeni tena, huwa inateua kutoka kwenye ile orodha ya wabunge 113 ambao vyama vya siasa huwa vinakuwa vimependekeza. Sasa tume ituambie, ukiachilia mbali hawa 19 hawa wengine ni kina nani wanaokamilisha orodha ya hao wabunge 113 kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu. Sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, kwanza tumesikitishwa sana na hawa watu walioenda kuapa. Ni kitendo cha usaliti, ni kitendo cha hujuma, ni kitendo ambacho hakiwezi kikavumilika na taasisi yoyote. Na kwa kuwa katibu mkuu amesema wanaruhusu maoni na mapendekezo ya wanachama ili chama kiweze kuchukua hatua, sisi kama kamati ya utendaji tumekaa na tumeamua kwa kauli moja kwamba tuishauri kamati kuu ya chama ichukue hatua kali za kinidhamu kwa watu hawa kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu. Hatua kali za kinidhamu zichukuliwe kwa ajili ya hawa 19 ambao walienda kuapa kama wabunge wa viti maalum. Hatua hizo, kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama na kile ambacho vijana tumejadiliana kwa pamoja jana, nitawakilisha mapendekezo hayo ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Lakini katika hatua ya sasa tunaungana na wanachadema, lazima hatua za kinidhamu zichukuliwe na chama chetu. Kwa hiyo vijana tumeamua kwa kauli moja kupendekeza kwa kamati kuu ya chama iweze kuchukua hatua kali za kinidhamu, kwa sababu taasisi hazijengwi tu, ni uwepo wa nidhamu ndio unao determine taasisi ikue na iendelee kuwa ya namna gani. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Iwachukulia hatua gani? Lakini mara zote wasaliti ndani ya chama chetu Chadema huwa sio mahala pao salama kwa wao kuishi. Wanaweza wakachagua kwenda kwenye chama ambacho usaliti ni kosa la kawaida, lakini kwetu sisi kama msimamo wa baraza letu, hatua kali ikiwemo kama hiyo ya kuwafukuza wanachama wao ni moja kati ya mambo ambayo kwa kweli lazima chama chetu kihakikishe kinawasikiliza na kuwachukulia hatua za kinidhamu kwa ajili ya kukilinda chama kwa ajili yetu sisi na vizazi vinavyokuja viikute Chadema yenye nguvu. Asanteni na watakieni. Kuna swali lingine?
Swali lingine, mahali.
Karibu.
Naitwa Kelvin, natokea Simamia TV. Moja kati ya wale watu 19 wabunge ambao unawaita wabunge wa Ndugai, endapo chama kitachukua hatua ya kuwafuta wanachama, na Ndugai kwa kauli yake alisema nitawalinda. Je, endapo kama Chadema mtaamua kuwafuta wanachama, lakini wao wakawa wanaendelea kutumikia kama wafuasi wa Chadema, nini ambacho mnaweza mkakifanya?
Sitaki ni preempt maamuzi ya kamati kuu ya kesho. Utaniuliza hilo swali baada ya kama kamati kuu tutaamua kufanya hivyo na wakaendelea kubaki, takuwepo kujibu hilo swali. Asante. Basi nawashukuruni sana. Asante na karibuni tena wakati mwingine.